Umuhimu wa maombi, umuhimu wa maombi. Tunaelekea wiki ambayo tutaenda kumwomba MUNGU kwa wiki nzima kama kanisa. Ni vizuri kipindi kama hiki tukajifunza kwa habari ya nini maana ya kumwomba MUNGU. Natamani sana tungebezi sana kwenye umuhimu wa kumwomba MUNGU. Kabla hatujaendelea zaidi, tufahamu nini maana ya maombi. Najua tunafahamu sisi wengi wetu tumekulia kwenye mafundisho na yawezekana tumeyajua haya maneno vizuri na tunaelewa. Lakini leo natamani tutazame maana ya maombi kama mawasiliano kati ya mwanadamu na MUNGU. Maombi ndiyo njia pekee ambayo tunaweza tukazungumza na MUNGU wetu na tukamsikia MUNGU akitujibu. Ni kwa njia ya maombi pekee MUNGU hupata kuwasiliana na wanadamu. MUNGU ameahidi mambo mengi kwetu kama baraka. Ameahidi pia kwamba anaufahamu uhitaji wetu. Tujue kabisa watu wa MUNGU ya kwamba MUNGU anatufahamu zaidi ya vile ambavyo tunajijua sisi. Na kila siku tunapoamka MUNGU anafahamu ni nini ambacho tunahitaji, na tayari majibu ya hayo mambo yote ambayo tunayahitaji MUNGU ameshayaweka tayari, yapo tayari kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sasa, kwa nini kama MUNGU anafahamu uhitaji ambao sisi tuko nao, anajua kabisa ya kwamba mimi natamani kumwona MUNGU akidhihirika kwenye jambo hili na hili na hili. Natamani MUNGU afanye kwenye masomo yangu, MUNGU afanye kwenye familia, kwenye huduma na mambo yoyote yale ambayo kila siku tumeendelea kumuita MUNGU na tunamhitaji MUNGU. Yawezekana mengine tumeomba na mengine hatujapata wakati wa kumweleza MUNGU na kumwomba MUNGU. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba MUNGU anajua mahitaji yetu yote. MUNGU anafahamu kila ambacho mimi na wewe tunakihitaji. Na kwa sababu hiyo, toka mwanzo MUNGU alishaandaa tayari mazingira ya sisi kupata yale ambayo tunayahitaji. Bwana apewe sifa. Hebu tusome kitabu cha Mathayo, tuanze na Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Ni mistari ambayo tunaifahamu sana na tumeisoma mara nyingi sana sana. Bwana apewe sifa. Jamani, Yesu apewe sifa. Haleluya jamani. Bwana atusaidie watu wa MUNGU. Yesu apewe sifa. Mathayo 7:7 Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Yesu apewe sifa. Nimekwambia ya kwamba MUNGU anajua kila kitu ambacho tunakihitaji. Mimi na wewe, kile ambacho tunakihitaji mbele za MUNGU, MUNGU anakifahamu. Hata hapa ulipo unatamani MUNGU afanye kitu kwenye ibada ya leo. MUNGU tayari anajua hicho kitu ambacho unakihitaji. Ile shauku ambayo uko nayo MUNGU yeye anaifahamu. Vile ambavyo unaona ni kama mambo hayaendi sawa, tofauti na vile ambavyo ulitarajia, MUNGU anaiona shauku yako hata sasa mahali ulipo. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yesu apewe sifa jamani. Hebu tumalizie na kitabu cha Isaya ili tubebe concept nzuri ya kwamba MUNGU anafahamu mahitaji yetu yote. Kitabu cha Isaya ile sura ya 65 na mstari wa 24. Isaya 65 mstari wa 24. Biblia inasema, naitakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Yesu apewe sifa jamani. Maandiko yote haya yanatuonesha ya kwamba Mungu wetu anafahamu kila kitu ambacho tunakihitaji mbele zake. Na sio kwamba anafahamu tu na akaishia kufahamu, lakini amefahamu na akatuandalia mazingira yote ya sisi kupokea kile ambacho tunakitaka mbele za Bwana. Na ndipo Isaya anaandika anasema, kabla na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Bwana apewe sifa. Ina maana Mungu anaonesha ya kwamba majibu ya maombi yetu, majibu ya mahitaji yetu tayari amekwisha kuyajibu kwenye maisha yetu. Bwana apewe sifa. Yesu apewe sifa. Anasema kabla hawajaomba nitawajibu. Ina maana kabla haujalipeleka hitaji lako mbele za Mungu, Mungu tayari ameshaachilia majibu ya kile ambacho unakihitaji. Lakini kuna condition moja ambayo itaruhusu wewe kupokea kile ambacho unatamani kukipata mbele za Mungu. Na ndipo Isaya anaandika anasema, wakiwa katika kunena nitasikia. Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Haishi tu ya kwamba Mungu anajua mahitaji yangu, Mungu anajua shida yangu, Mungu anajua kile ambacho ninatamani akitende kwenye maisha yangu. Haishi hapo, kwa sababu tukumbuke watu wa Mungu, Mungu amekwisha kutengeneza siku zetu toka mwanzo. Na Biblia inasema umezitengeneza siku zangu na kuziamuru sawasawa na njia zako. Yesu apewe sifa. Ina maana yale maisha ambayo mimi ninayaishi leo, Mungu tayari alishayatengeneza na alijua ya kwamba nitapita katika nyakati hizi zikiwa na kusudi la namna hii. Anajua kabisa huyu mwanangu atapita kwenye mazingira haya kwa sababu ninamwandaa awe mtu wa namna fulani. Alishafahamu hayo yote. Lakini ni nini ambacho kinaweza kikaruhusu yale yote ambayo Mungu ameyapanga kwenye maisha yangu yaweze kutokea? Ni mpaka nimechukua hatua ya kuenda mbele za Bwana na kuanza kumweleza kile kitu ambacho yeye anakifahamu ninakihitaji. Bwana apewe sifa. Yesu anawafundisha wanafunzi, anawaambia, ombeni nanyi mtapewa, kwa maana kila aombaye hupewa. Bwana asifiwe sana. Kila anayeomba hufanyaje jamani? Hupewa. It means tayari Mungu ameshaandaa yale mambo ambayo mtoto wake ataenda kuyaomba mbele za Bwana. Yesu apewe sifa. Kama vile ambavyo mimi na wewe tuna wajibu wa kuandaa baadhi ya mambo kwenye maisha yetu. Kama ni baba, unajua kabisa I supposed to provide for the family. Ni lazima ninatakiwa nitoe kwa ajili ya familia. Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo Mungu ameshaweka. Hiyo ni taswira ambayo Mungu anatuonesha ya kwamba he is responsible full. Yuko responsible 100% kwa ajili ya maisha yetu. Na kwa sababu yuko responsible kwa ajili ya maisha yetu, tayari ameshatuandalia yale ambayo tunayahitaji. Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Pamoja na kujua kwamba majibu yetu yapo kwa Mungu na Mungu ameandaa tayari, bado Mungu ametuwekea utaratibu wa sisi kuyapata kwa njia ya maombi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Utaratibu ambao Mungu ameuweka ili sisi tuweze kupokea yale ambayo tunatamani yatokee kwenye maisha yetu Njia ya maombi pekee. Kama hatutamweleza MUNGU kwa habari ya yale ambayo tunayahitaji, yawezekana MUNGU asitake care na sisi. Bwana tusaidie sana. Wakati ninapotamani MUNGU aonekane kwenye huduma yangu, nisipochukua hatua ya kumwomba MUNGU na kumweleza MUNGU kwa habari ya lile hitaji langu, yawezekana MUNGU asishughulike na maisha yangu kabisa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana kwa Mkristo ambaye haombi, kwa sababu hajatoa nafasi kwa MUNGU ya MUNGU kuanza kushughulika na maisha yake. Kama hauombi, umejifungia mlango mwenyewe wa kuzuia baraka za maisha yako kutembea juu yako. Umejifungia mlango wewe mwenyewe wa MUNGU kushughulika na mahitaji yako. Na ndiyo maana ni muhimu sana kanisa la MUNGU tukajua ya kwamba tuna wajibu wa kusogea siku zote mbele za Baba yetu. Na ukumbuke ya kwamba maombi ni mawasiliano ambayo tunaweza tukayafanya mimi na Baba yangu. Ninapoenda kusoma neno, ninamsikiliza MUNGU anazungumza nini juu ya maisha yangu. Ninasikiliza MUNGU ananielekeza nini nifanye kwa habari ya yale ambayo anatamani niyafanye. Lakini ni sehemu ya maombi pekee ninapoweza kuongea na MUNGU na tukahojiana. Yeremia anasema njooni tusemezane. Bwana apewe sifa. Na ni Isaya anasema njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha na kuwa nyeupe kama sufu. Hawezi akasafisha, hawezi akaondoa ule uchafu kama